Allan Okello, umeona, mimi nitafurahi zaidi kusikia Yanga tayari washamalizana nayo na wamemtangaza.
Utafurahi?
Hey. Kwa sababu lazima uangalie na future yake. Lazima Jadu uangalie, huyu ni kijana. Umeona, bado hajafanya makubwa, anahitaji kufanya makubwa kama kaka zake. Sisi zamani wachezaji wa Uganda walikuwa hatusumbui, si mmoja kwa Okwi, si mmoja kwa Tadeo Lwanga. Umeona? Lakini sasa hivi unapigaje simu kwa Okwi wakati wachezaji kama hao kila kija kwako wanakufa, wanakuwa kama maji ya bahari yanajaa, umeona, na kupungua, yanajaa na kupungua. Tutamshangilia Allan Okello kipindi ambacho anaingia, umeona, kama sehemu ya kutafuta furaha kujifichia, lakini hatakuwa na muendelezo wa kiwango bora. Hivyo Allan Okello na Budo, nani alikuwa na kiwango bora? Nikuulize wewe Jadu, ndugu yangu, hebu tuulizane hapa. Allan Okello na Budo, nani alikuwa na kiwango bora?
Kwenye timu yake?
Klabu mpaka national team. Allan Okello na Budo, Joshua Mutale, nani alikuwa na kiwango bora? Joshua Mutale.
Okay.
Sijui unaelewa, Joshua Mutale. Ukiangalia namba zake Zambia national team, ukiangalia kwenye klabu yake Power Dynamo, Joshua Mutale. Aye, Simba anafanya nini? Nakuuliza wewe Jadu. Simba anafanya nini? Mohamed Bajaber wa Kenya amelia kwenye chani. Anawapa kombe Kenya Polisi, yani anawakabidhi kombe. Mimi naondoka kwa baraka zote. MC Makate anasema jamani, yani nimeshindwa kumzuia kwa sababu mchezaji mwenyewe anaenda unyamani, ana injury la watu wa Kenya wanamtaka hivyo hivyo.
Basi mwacheni acheze hata chani.
Mwacheni atacheza hata chani mechi mbili, wa Kenya wanalia kwa Mohamed Bajaber. Haya, unyamani kinatokea nini?
Watu bado fitness haipo.
Fundi wa mpira Maema, unyamani kinatokea nini? Da, unaguna afu namtaka Allan Okello uje kumuulia kiwango chake. Kuwa na heshima Jadu.